Tuko na naibu waziri Hamisi Mwinjuma aka pia Mwana FA. Kwanza kiongozi, hongereni kwa shughuli ya leo.
Asante, asante sana.
Naona imefanikiwa lile jambo ambalo kwa muda mrefu, hili sio mara ya kwanza leo kutolewa, lakini kwa ukubwa wa tofauti na mara ilivyokuwa mwaka uliopita ambao ilitolewa, mtu wa kwanza alichukua milioni 7, leo imezidi zaidi na wameongezeka watu wengine. Ulikuwa unaongeleaje hili?
Hilo ni moja kwamba kiwango cha fedha kilichogawanywa kilikuwa kikubwa zaidi ya kilichokuwa mwaka jana kwa zaidi ya shilingi milioni 100, na hata mgawanyo umewagusa huo wengine ambao walikuwa hawajawahi kuguswa, kwa mfano kina Baraka Mwishe, watu wa bendi, Sikinde na kadhalika. Hilo moja. Lakini pia kwa sasa kama ambavyo tulisema mwaka jana kwamba tulitaka mvua inyeshe ili tuone panapovuja. Kwa hiyo mgawanyo ulikuwa na walakini nyingi mwaka jana, na yale makosa yamefanyiwa kazi, imejaribu kurekebishwa kwa kiwango kikubwa, na naamini hata malalamiko utaona kwamba yanapungua. Kwa hivyo mimi niwapongeze COSOTA, wamefanya kazi ambayo sisi tulikuwa tunaipigia kelele kila siku. Lakini kubwa zaidi ni la kuruhusu baada ya marekebisho ya sheria ya hakimiliki na haki shiriki, sheria namba 7 ya mwaka 99 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022 baada ya kelele nyingi, ya kuruhusu kampuni binafsi za wabunifu wenyewe kukusanya na kugawa mirabaha. Kwamba ile shughuli tunataka tuifanye wenyewe sisi kama wasanii, kwa sababu ndio mfumo ambao unatumika kwenye nchi nyingi zilizoendelea na umeonekana kwamba una mafanikio makubwa. Kwa hivyo baada ya marekebisho ya sheria, sasa leo ndo taasisi ya kwanza ya kukusanya na kugawa mirabaha ya wabunifu ilikuwa inakabidhiwa leseni na itaanza kazi hivi punde. Kwa hivyo tunategemea pengine kutakuwa na njia ina bumps bumps hapo katikati, lakini tunaamini kwamba ndio uelekeo sahihi umechukuliwa leo. Yes.
Sasa watu wakiona na hii kampuni ambayo ndio imepewa leseni leo ambayo itakuwa inasimamia kukusanya hiyo miraba, ikiwa na wasanii kwamba watu hawatoona, itakuwa na upendeleo, minong'ono ya hivyo, kuhakikisha kwamba hiyo minong'ono haitokuwepo, kwamba upendeleo labda wasanii hao wamejipendelea ama hao wamependelea upande huu.
Kwa sababu vitu vyote vinafanywa scientifically na utaratibu wa nani anapata nini unatakiwa kuwa wazi, uonekane kwamba haya makusanyo tumeyakusanya fulani, tumekusanya kiasi hiki kwa ajili ya fulani, nyimbo zake kupigwa mara hizi, na mgao utakuwa hivyo hivyo baada ya makato yote, baada ya taratibu zote ambazo tumekubaliana na ni sheria ambazo taasisi hizi zinakwenda kupewa na Copyright Office. Kwa hivyo sio kitu cha kukisia kwamba bwana hapa sijui nani anapata hela hii, hapa tunaamua nani anapata hela hii. Haitakuwa hivyo. Inakwenda kwa sababu kutakuwa na monitoring system ambayo inaonyesha nani kapigwa mara ngapi na kiasi gani kimekusanywa kwa ajili ya nyimbo zake kuchezwa. Na ndivyo ambavyo mgao utakavyokuwa. Naamini kila kitu kikienda sawa na kikienda kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo ziko, mambo mengi yatanyooka.
Majibu ya ile barua ambayo ulisema ya siku 7 kuhusiana na haki pia ndo pamoja na haya haya.
Ile kwa sababu ndo naifanyia kazi, acha uone ambacho nitamshauri Mheshimiwa Waziri na hatua ambazo anafikiri ni sahihi kuchukuliwa, kwa sababu haya malalamiko yamekuwa mengi mengi na umefika wakati sasa yakome. Ukiona Bidoge anatokea huku anamwambia bwana, na anamuomba Mheshimiwa Rais, bwana njoo unisaidie. Sasa mpaka Mama Samia ambaye ametuteua sisi kumsaidia kazi hii aingilie kati, sisi tutakuwa tumelala wapi? Kabla halijafika Mheshimiwa Rais kuchukua hatua, sisi tutakuwa ili halijatushinda, liko ndani ya uwezo. Kwa hivyo tutaangalia yani tuna majibu ambayo taasisi hizi COSOTA na BASATA wameyaleta, na ushauri wao, na sisi tutakaa na taasisi nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kujenga ushauri huo, matokeo yaletwe kwa mujibu wa sheria na hatua zichukuliwe kama ambavyo inapaswa. Lakini lengo ni kuhakikisha wasanii wa nchi wananufaika na kazi zao kwenye kila kona ambazo zinatumika.
Tumalize kwa wale watakaoenda kunong'ona mtandaoni na sehemu nyingine kwamba mbona wasanii wamepewa hela ndogo, mbona hivi, mbona kazi zao zimesikika sana.
Ni kawaida. Unajua story ya punda eh? Unajua eh? Story ya punda, yule bwana na mwanae walikuwa wamepanda punda wote, mtu akasema kwamba wamuonee huruma punda. Yule bwana akapanda juu, Akaamua mtoto wake atembee, akaambiwa muonee huruma mwanae. Akampandisha mtoto, yeye akatembea, akaambiwa huyu baba mpuuzi kweli kweli. Wakashuka wote wakaambiwa wao ni wajinga kweli kweli, wanapunda na bado hawamtumii. Kwa hivyo maneno hayawezi kuisha. Hili linafanyika linaleta maneno haya, hili litafanyika litaleta maneno na matokeo mengine na kadhalika. Lakini si ukiwa unafanya kitu na unakiona ni kitu sahihi, akili yako inakwambia hivyo na kila dalili zinaonyesha ni kitu sahihi, hakuna haja ya kuogopa. Hatuwezi kusimama kwa sababu ya maneno. Ndio shughuli ya midomo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.